Ni yapi kumuhusu ndugu Ronald? Nakumbuka nilimpa mwaliko aje hapa. Nilimpa mwaliko aje hapa tarehe hii 2 ili kuweza kujielezea huduma anayefanya yeye ya Mungu ni huduma ambayo inafuata utaratibu, kwa sababu kumekuwa na mambo ya kutaka kujua zaidi kuhusu ndugu wetu huyu, na sisi kama polisi huwa tunajibu masuala haya kwa niaba ya wananchi wa Kenya kufuatana na utaratibu wa kisheria. Kama mnavyokumbuka kwamba polisi ni utekelezaji wa sheria tu kwa niaba ya wananchi wa Kenya, na sheria zote za nchi ambazo zimepitishwa na bunge, sisi polisi ndio tumepewa mamlaka ya kuweza kuhakikisha kwamba utekelezaji upo. Timu sana amekuja ametii na amekuja kujielezea. Na alipofika hapa sisi tumepata ana vitabu, amekuja kama nilivyomwambia aje na vyombo vyake vya kazi. Na ndugu huyu amejielezea vizuri kwamba yeye ni nabii, na tukawa tuna masuala kuhusu nabii wake na vitabu. Haswa sisi tunapiga msasa vitabu zilizochapishwa ili tuone kwamba kama inazingatia utaratibu uliowekwa kisheria. Hiyo tu ndio unaona kwamba tumemsukuma upande wa pili ili kuweza kujielezea zaidi kwa maandiko, ili aandike taarifa yake, na baada ya taarifa waende pale, manake amesema kwamba yeye hilo sio kanisa, kule nyumbani hiyo ni ofisi mahali anafanyia kazi yake. Na pia sisi kuna utaratibu ya kufanya kazi kwa ofisi, mpaka ulete katika utaratibu uliowekwa wa kisheria mahali wananchi wanaenda kupata huduma. Kwa hivyo ikiwa ni ofisi, pia sisi polisi tunauliza utaratibu ulifuatwa kufungua ofisi mahali kuna huduma huo. Pili, tunataka kujua kwamba yeye pia ametuelezea kwamba amechapisha vitabu, na hizi vitabu kuna utaratibu pia wa uchapishaji wa vitabu. Na tulipopiga msasa moja tu hivi, tulipata kuna dosari kidogo, ndio imebidi nisukume upande wa pili ili kuchunguzwa zaidi. Sisi hatupati mtu na makosa. Sisi ni kunakili mambo yetu tumeyapata na kusukuma mambo haya kotini, koti iamue kama kuna majibu, maswali na majibu, manake ana haki zake ya kisheria. Sisi tu ni kufuata utaratibu wa kisheria na kupeleka yale tumeyapata mbele ya koti, koti iamue, manake koti ndio itaamua kama ndugu huyu anakosa. Kwa nini niseme nilisukuma upande wa pili? Nataka kunakili amri 12 ya ndugu huyu nabii. Katika pointi nambari 5 ya amri 12 ya nabii kwa kitabu chake, na nukuu, karne ya tatu hii kila mtu kula vyako, usiibe, usiibie mtu mwingine, mtu ataibia mtu mwingine auawe tu. Karne ya Mathayo ilipita, saa hii ni karne ya Yohana. Mtu akiibia basi, akiiba basi ua. Basi mtu anatetea mwizi, pia yeye ni mwizi, basi ua wote. Bangeli ilikuwa ya Mathayo, ilikuwa inatetea mwizi, lakini ya Yohana haitetei mwizi. Mwizi ua, mwizi wauwe. Hakuna sheria inatetea mwizi. Basi nasema Ati mwizi huwa. Sasa kila mtu ashike jembe.
Biblia inakuanga neno la Mungu. Biblia kwanza, Old Testament, Mungu alipea Musa. Hiyo generation ilienda ikaisha, Mungu akaleta New Testament. Hiyo New Testament ilitokea Roma, Vatican, yeye alipea Mathayo. Sasa hivi Biblia ambayo saa hii ambayo naisikia niko na vitabu 93. Tena hiyo ni neno la Mungu ambaye niletea hiyo barua wanadamu waangalie ndani, inaweza kuwasaidia kuwalea.
Ati?
Na ushirika na yeye.
Unaamini ujumbe wake?
Sijui kwa sababu sijikaa na yeye.
Kuna swali Wakenya wamekuwa wanauliza. Ati wewe ndio umekuja kusafishia Yesu wa Tongaren barabara ndiye afike.
Hapo ndajibu kwa urefu. Nasikanga story ilikuwa Israeli. Yohana alikuwa Israeli, Yesu alikuwa Israeli. Yesu alizaliwa nje ya Galilaya ya Bethlehem.